Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Niwaombe nyie, kama nilivyosema, ni mkono wa kuume wa serikali, ni jicho la serikali. Akiwemo miongoni mwenu anayekwenda kinyume na taratibu za nchi yetu, shirikiana na sisi, toa taarifa kwa wasajili wasaidizi ambao tuko nao humu ndani, ili tuweze kuchukua hatua mapema. Na kwenye eneo hilo msiilaumu bodi ya uratibu wa mashirika, ni msimamo wetu wote serikalini, ukikiuka tutakuchukulia hatua. Serikali tunao jukumu la kuwajengea nyie mazingira ya wezeshi ya kufanya kazi zenu kwa uhuru, lakini bila kusahau uzingatifu wa sheria. Na hilo jukumu serikali ya awamu ya sita Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan italitekeleza nyakati zote, ila na nyie mtusaidie kutekeleza wajibu wenu kwa kuzingatia uadilifu, uzalendo wa nchi yetu. Tanzania ndiko nyumbani kwetu. Amani, utulivu na maendeleo ya nchi yetu yataletwa mimi na nyie. Hakuna atakayekuja kutujengea amani hapa. Kwa hiyo chochote mnachokifanya nyakati zote, na niwaombe tusiwe driven na upepo wa kisiasa. Tunao wajibu wa kuelimisha Watanzania kufurahia haki zao, lakini hatupaswi kufanya yale yanaweza kuchochea.
Sana tuendelee kushirikiana serikali pamoja na nyinyi wadau muhimu, mnapokuwa mnatenga programu zenu, mnapotenga bajeti zenu, basi muendelee kuweka msisitizo katika maeneo hayo. Lakini kama nilivyosema, tunao waratibu katika mikoa na halmashauri. Tunatambua mmekuwa mkifanya kazi zenu nyingi huko katika serikali za mitaa, basi ni vema muweze kuripoti kazi hizo, na haswa katika maeneo haya manne ya kipaumbele ambayo tumeweza kuyataja, ili tuweze pia kuyaripoti katika ripoti yetu ya uwajibikaji kwa shirika la Umoja wa Kimataifa kwa upande wa UN, haswa UN Women, ambapo tumekuwa kama nchi tunawasilisha ripoti yetu ya uwajibikaji ya kila mwaka kwa mwezi wa 5 wa kila mwaka.
Kwamba sisi kama Baraza la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali na Kongo, kwa kipindi chetu cha miaka 3 ijayo tumeweka vipaumbele ambavyo kwa nia ya dhati kabisa ya kuisaidia sekta na kuisaidia nchi yetu, tuko committed kuona tunapeleka mbele sekta kwa kuchukua kijiti kwa watangulizi wetu. Mojawapo ya vipaumbele vyetu kwa kifupi, moja kipaumbele ni kwamba tunataka kufanya mapitio ya kanuni zinazoongoza baraza ili kuwezesha kuongeza ufanisi na kudhibiti sekta, yani self regulation.